Musangare, Mulembe, Ngai no mwega, Inda Shothe. Asanteni sana. Pole nimefika kama nimechelewa. Nimetoka kule Western asubuhi na kwetu ni mbali na hapa. Tuko kwa mpaka wa Kenya na Uganda. Lakini ndugu yetu Riggy G alikuwa amesema leo tuabudu hapa Gitugi, si ndio? Na tunaelekea hadi Nyeri, hadi kule Othaya. Kule tulisikia ya kwamba Wakristo walipigwa wakiwa ndani ya kanisa. Wamama, watoto walipigwa tear gas ndani ya kanisa. Na target kubwa ilikuwa ndugu yetu Riggy G, he was targeted for assassination. Wale walikuwa naye waliona risasi zikifyatuliwa. Na leo tumekuja Mlima Kenya na tunaenda hadi Othaya. Na tumewaambia huyu bwana Kanja, IG na polisi wake, kama mnafikiria mtaguza Riggy G, basi leo tuko Othaya na sote tunaenda Othaya na hatutaogopa. We'll be of good courage kusimama pamoja. Mkiguza Riggy G mmetukuza sisi sote. Kule Ufaransa kulikuwa na walinzi wa mfalme, walikuwa wanaitwa the Musketeers. The Musketeers were the fiercest defenders of the king, and they had a motto: one for all and all for one. That is how we are going to stand together. Toka sasa hadi tukamilishe hii safari tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Mtatuunga mkono jamani? Na hadi tukubaliane, ingawa Wamalwa anataka kuwa rais, huyu Kalonzo anataka kuwa rais, Riggy G, Karua, Matiang'i, JB, tunajua the sixth president atakuwa ni mmoja, hatutakuwa sote marais. Tutakubaliana vile vile tutoe mmoja. We might be 6 presidential candidates, but the sixth president will be one. Na tumesema tutakubaliana tutoe mmoja apeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Na ni next year, sio mbali. Mkiona yale wameanza kufanya sasa, wakijaribu kutarget viongozi wa upinzani, kujaribu kuwaua vile waliua Gen Z vijana wetu, kuwafuata hadi kanisani, kujaribu kununua viongozi wa upinzani. Na mimi najua kuna wakati mlikuwa na wasiwasi sana, mlikuwa mnaanza kusikia wiki 3 iliyopita ya kwamba huyu Kalonzo ako ananyakuliwa aende upande ule. Wiki jana, wiki hii wamesema sasa ni Wamalwa ndio anaenda sasa. Jana nimekuwa Western, nimewaambia bwana, mimi nilibarikiwa sana chini ya mzee Kibaki. Alitoka mlima huu, aliyechagua ndugu yangu kuwa naibu wake na akanichagua mimi kuwa waziri wake wa haki. And I was the last minister for justice and constitutional affairs kutekeleza katiba hii. Nikapewa nafasi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tena kuwa waziri wa maji, tukajenga Thiba Dam, tukajenga Theta Dam kule Kiambu, tukafanya mambo mengi kwa ulinzi tukiwa na ndugu yangu Matiang'i hapa, na tukafanya mambo mengi ya ugatuzi tukiwa na magavana wenu. Nimewaambia jana mimi sina haja na wizara yoyote ya Bwana Kasongo. Sasa wasimalize muda kunitafuta. Tuko pamoja jamani? Na Reverend James, nimefika kama umeushahubiri. Kutoka kwa JB nimesikia ya kwamba sermon yako leo was about courage. Hii Murang'a ninyi mmepea taifa letu some of the most courageous leaders in the Republic of Kenya. Mashujaa waliopigania uhuru wa kwanza. Amongst the Kapenguria 6 tulikuwa na Bildad Kaggia, si alitoka Murang'a huku? Katika uhuru wa pili tukawa na Kenneth Matiba, tukawa na Rubia. So this nation owes a debt of gratitude to this great county of Murang'a. Na ule uhuru ambao Kaggia alipigania, uhuru ambao Matiba na Rubia walipigania, Masinde Muliro na Jaramogi walipigania, Raila na kina Orengo na kina Paul Muite, kina Karua, kina Gitobu Imanyara walipigania. Kati ya huo uhuru ni uhuru wa kuabudu, uhuru wa fikira, uhuru wa usemi na uhuru wa wewe kwenda popote Kenya hii, uishi pahala popote, ufanye biashara yako, ulime shamba yako, uzae watoto wako, wale pahala popote Kenya hii. Hakuna mtu ana haki kukuzuia wewe usiende sehemu ya taifa la Kenya. Kwa hivyo tukisema we are condemning what happened in Othaya, in the house of God, we are saying freedom of worship is one of the most sacred freedoms enshrined in our constitution. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church, and they must respect the freedoms enshrined in our constitution. These freedoms do not depend on the generosity of the state. These freedoms are guaranteed by our constitution. Sisi kuja kuabudu hapa Gitugi sio eti tunategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake aturuhusu tuje hapa. Ni haki ya kikatiba sisi tuje tuabudu na ninyi hapa. Tuko pamoja jamani? So sitaki niseme mengi, nataka niseme ya kwamba hii wiki tumekuwa kwa IEBC. Hii wiki tumeenda kwa police Inspector Generali na tumekutana na wakubwa wa polisi wote. Sababu ya sisi viongozi hawa wote kwenda kwa IEBC na kwenda kwa walinzi wa ulinzi wa taifa ni sababu tunaingia mwaka wa kura sasa. We are entering the election period. And kuna yale yafanyika 2022. Na sisi wengine tunajua, kama mimi na huyu Matiang'i wa the security sector, tunajua yale yalifanyika, including kushika wakora kutoka Venezuela. Arrests were made, DCI Kinoti. Kuna wale walipatikana wametoka Venezuela na teknolojia ambayo ilikuwa inakuja kuinterfere na kura yetu. Jana nimemsikia ndugu yangu Weta, Farouk Kibet na viongozi wa UDA wamekuwa kule Western Rift Valley. Wanasema eti sisi watu wa upinzani tuachane na IEBC. Eti sisi tunaenda kuharass IEBC. Leo tunataka tuwaambie, we know what happened in 2022. We are not prepared to have another bungled election. Kutoka na wale walifanya printing ya ballot papers kutoka Ugiriki, we know who facilitated, wakitumia Bwana Chebukati. Na ile teknolojia ililetwa hapa, tunajua wale waliohusika kuleta Smartmatics. Na sisi tumesema we will not accept the Venezuelan technology that has been discredited world over. Imetumika Uganda juzi, hizo KIEMS kit failed. Ile demokrasia imefanyika Uganda sio demokrasia tungependa iwe hapa Kenya. That is why tunasema IEBC, you have enough time to correct the mistakes of Bwana Chebukati, to level the playing field for this country to have a free and fair election. The concerns raised by the opposition must be addressed. We are saying Smartmatics must go. We are saying huyu mtu anaitwa Marjan must go. Ameonekana na Camargo. Huyu JB amekuwa Attorney General, amekuwa waziri, akisema ya kwamba ana ushahidi Bwana Camargo alionekana kwenye ikulu. Ana ushahidi another fraudster Chevayo ameonekana na Bwana Ruto. Tunajua yale wako wanapanga. Mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. So msione tu tunapiga kelele. Usipoziba ufa, wahenga walisema, utajenga nini? Ukuta. Tunajaribu kuziba ufa to correct things. And Bwana Ruto, we have time to do it. Lakini wasipotusikiza, they say the writing is on the wall. So hilo ndio nataka tuseme, tuko pamoja, muendelee kuregister vijana wetu na mshikilie huyu Bwana Riggy G. He is being targeted kabisa. Bwana Riggy G, nimeambiwa Gitugi inamaanisha ile miti inashikilia nyumba. Si huyu ni kama Gitugi? Mumshikilie vizuri. Mushikilie Mama Karua vizuri.
Huyu JB, na msiambiwe ni ukabila, Karua na Riggy G na huyu jamaa JB Muturi kushikana. Ninyi mliposhikana mkaingiza Ruto, alikuwa Mkikuyu. Sasa anaweza semaje kama leo mnashikana mseme ni Wamalwa ama huyu Kalonzo, hiyo itakuwa ni ukabila? Na kama mnasema ninyi mmewachana naye, inakuwaje ninyi mnakuwa wakabila sasa? Msiogope, mshikane. Mwisho tumekuja hapa mlima huu, hii safari nimetoka Kitale, huko ndio Wamalwa kijana amelazwa, Masinde Muliro. Nimekumbuka ile safari tulikuja. I think Martha Karua was on that trip. Tukija na mzee Kibaki mlima huu, tukiwa na Bi Charity Ngilu na hiyo team kutoa ile serikali ya 202. Na ile safari ambayo tulitembea pamoja 202, that is the path we want to take. Wakikuyu ninyi mnasema wacha mto ufuate, maji yafuate nini? Mkondo. Ruiru okay? Ruiru okay? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka we call our sister ngatha itũ ya rũrĩrĩ nĩguo eh? Ngatha itũ ya kĩ na ya bũrũri, the Honorable Martha Karua. Hi sis, mwambieni hi sis.